Mwenyezi Mungu, maandalizi yako poa kabisa. Kikubwa tu tunaomba Mwenyezi Mungu tukutane kiwanda sijaona. Yani ngumi haina urefu wala mfupi. Sawa bwana. Ila kikubwa tu wewe jinsi gani ulivyojiandaa. Kikubwa ni mimi kufanya vizuri. Naomba tu Mwenyezi Mungu wa Tanzania kiujumla wanipe support na imani nitafanya vizuri. Ubora wake yeye mwenyewe ni mzuri, ana speed, ana nguvu. Yeah. Na ana
Ujipange.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yangu ni mazuri na naomba dua wote waliokuja kutuona leo na Mungu awape nguvu kesho. Uwanja na Ngwanda sijaona, wote wafike kwa wakati waje kuangalia kitu ambacho walichonipokea nacho na ninachoenda kuwalipa. Sitakubali udhaifu, nataka niwalipe kitu ambacho wao wanafurahi na washabiki wangu wote wajue Mandonga mtu kazi na kwenda kuwalipa karia yao walioniahidi. Nimepokelewa vizuri sana Mtwara. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kujiamini tu. Hamna pambano hata moja Mandonga akapoa. Ndio maana nikaahidi kitu kimoja. Ukinipiga kama nimekupiga na nikikupiga nimekupiga tu moja kwa moja. Bwana, sasa hivi na mtumbwi wa kifahari juu ya bahari.
Majina naitwa Bakari Hatibu, mratibu wa kutoka Peak Time Media. Kwa kweli hii leo imekuwa kama marudio. Tulianza na mapokeo jinsi tulivyopokea mabondia, kulikuwa na hype kama hii, na leo jambo limejirudia tena kwa kiwango kile kile pengine na zaidi, na tunataraji na kesho tutapata matokeo ya namna hii hii. Maandalizi tuseme sasa tuna asilimia 80, hizi 10 ni zinakamilika mpaka kufikia leo jioni, ulingo utakuwa umekamilika na setup imeanza kuchukua na sura yake. Mpaka kufikia kesho asubuhi majira ya saa 4 saa 5 kila kitu kitakuwa intact, ili saa 10 kamili jioni milango ifunguliwe, watu waanze kuingia kujiandaa kwa burudani. Kwa kweli tickets zinaenda vizuri. Kumekuwa mpaka tunajiuliza namna ya kufanya hasa kwa zile za 5,000 kwa sababu tuna uwanja mpana wa kuweza kuingiza watu wa tickets za shilingi 5,000, lakini kiukweli tickets zinaenda vizuri. Hatukutarajia, yani wanasema hata wanamtwara sio utamaduni waliozoea wa watu kununua tiketi kabla ya tukio. Kwa hiyo kwa tiketi ambazo zimekwisha uzwa mpaka kufikia leo, na mwenzetu Twaha Kiduku akigombea mkanda wa UBO, hii ni heshima kwa taifa na heshima kwa mchezo wa ngumi duniani.
Mtwara iko tofauti na kila sehemu ina tofauti yake, lakini wanazidiana, huku inazidi huku hivi, na mimi naona kwamba Mtwara sasa yani imekucha, yani Mtwara kwa maana wameitikia, na kama wameitikia na ngumi kesho zitakuwepo. Sasa nasema tu, yani nawaambia wana Mtwara waje ili waone sasa hizo ngumi kama walivyojaa hapa, basi wakajae na uwanjani, ili hiyo vile vile hii ni platform ambayo wamepata wale vijana wa Mtwara. Kwa hiyo ina maana wao wataitumia na wao ili waweze kwa sababu ni kipaji chao, mtu aonekane kwa kutumia jukwaa ambalo limeandaliwa hapo. Kwa hiyo mimi nasema wana Mtwara waje ili waangalie ngumi, na sisi kama TPBRC tumeshabarikia, kitu kiko vizuri, kinaendelea vizuri. Inaleta motisha kubwa sana kwa sababu ngumi sasa hivi zinazungumziwa mpaka na watoto. Manake mtoto mdogo akizungumzia ngumi basi ujue hizo ngumi zimekuwa kubwa. Kwa hiyo kwa sasa ngumi kwa nchi nzima na wanajitahidi na tunaomba wananchi waendelee kutunga mkono, kwa sababu kuunga mkono kwao manake ndio kuendeleza kwa ngumi kuwa juu kwenye mikoa yote. Nafikiri kama ngumi zitafika, na sasa hata vile vile kwa kutumia vyombo vya habari watu wanaona hata live. Kwa hiyo sisi kwetu inatupa faraja kubwa sana, na tunatumaini kuwa mambo yataendelea kuwa mazuri.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.